NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Serikali kwanza, kama mnavyojua serikali kwanza lazima iweke mifumo na miongozo. Kwa hivyo mwongozo wa kwanza wa masuala ya mazingira kwa ujumla wake, lakini ndani yake pia kuna masuala ya uchafuzi kwenye bahari, ni sera ya mazingira. Sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 imeweka misingi fulani ya masuala ya mazingira, hasa kifungu 1.2.4 na 3.4 vinazungumzia zaidi uharibifu kwenye masuala ya ukanda wa bahari na baharini kwenyewe. Hiyo ya kwanza. Kwa hivyo kwanza mwongozo wa kwanza sera. Pili, sheria. Kwa sababu sera lazima itekelezwe kwa sheria. Kwa hivyo kuna sheria ya mazingira ambayo imeweka vifungu mbalimbali. Kwa mfano kifungu cha 172 nadhani mpaka 177 kinaongelea masuala ya tafiti. Tafiti hizo zinajumuisha pia masuala ya tafiti kwenye maeneo ya uchafuzi wa mazingira baharini, ikiwemo uchafuzi kupitia plastiki. Hiyo namba mbili. Namba tatu, umewekwa mpango kabambe wa taifa wa hifadhi ya mazingira, inaitwa the National Environmental Master Plan for Strategic Interventions. Huu ni mpango wa miaka 10 chini ya ofisi ya makamu wa rais, kuanzia mwaka 2022 hadi 32. Umeweka nini, hatua gani za kuchukua? Tunapozungumzia interventions tunamaanisha ni hatua za kuchukua kwenye lile eneo la uchafuzi wa mazingira. Huo mwongozo namba tatu. Namba nne, kuna ajenda ya taifa ya tafiti za mazingira, the National Environment Research Agenda. Hii inakuja zaidi kutekeleza sera, sheria pamoja na miongozo mingine iliyoitangulia, kwa maana ya kuweka vipaumbele katika maeneo ya tafiti. Na kipaumbele cha saba kinazungumzia masuala ya ukanda wa bahari, ukanda wa pwani na ukanda wa bahari, kwamba kwa kipindi fulani vipaumbele kwa sasa kwa NERA hivi vipo 9, lakini kipaumbele namba 7 kinalenga zaidi ukanda wa bahari na kwenye maji na baharini, ikiwemo uchafuzi wenyewe. Namba 6, kuna kikosi kazi kinaitwa Coral Reef Task Force ambacho kimeundwa, ni kikosi cha wataalam ambacho kina kazi moja wapo ni kuandaa taarifa ya hali ya matumbawe kwenye ukanda wa bahari, the status and trends of coral reefs baharini. Ndani ya hiyo taarifa sasa tunaangalia kwa sababu masuala ya uchafuzi na wenyewe unaenda kuchafua mazingira na kuharibu matumbawe. Hiyo namba 6. Namba 7, kuna taarifa ya hali ya ukanda wa bahari, State of the Coast Report. Kwa hivyo ndipozungumzia miongozo hii, yote ni miongozo iliyowekwa. Kwa hivyo jitihada ya kwanza ya serikali ni hii miongozo niliyoitaja.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.